Baada ya kuwa hivyo ndani mle mlikuwa mna watoto, walikuwa wamebaki watoto wanne wamelala ndani. Ndani ya watoto wanne akawa ametoka mtoto mmoja, akabaki watoto watatu. Ndani ya kupiga kelele baada ya kuona moshi na moto ndio alitoka mtoto mvulana mmoja na msichana. Yule mtoto mdogo wa miaka 2 na miezi 7 akawa bado yumo ndani. Nilivyoona hali napiga kelele watu bado hawajajitokeza, mimi nikajidumbukiza ndani ya ule moto nikamtoa mtoto yule tukatoka salama.
Ikabidi tuanza kupiga kelele majirani watuletee maji, maji hayakupatikana, moto ndio unazidi kululumba mpaka juu ya vitu vyote vinaungua ndani. Ikabidi sasa sisi tukawa tumekaa pembeni mpaka vitu vyote vinaisha. Wakapiga simu mpaka fire imekuja imekuta vitu vyote vimeshateketea ndani na hatuna kitu hata kimoja tulichotoka nacho. Jinsi mnavyotuona ndivyo tulivyo hivi hivi. Tunaomba serikali jamani, mtusaidie.
Na kingine tunachoomba jamani, umeme wakiwa wanakata, muda umeme unakuja kwa kasi. Mimi mwenyewe kwa kweli tukio ilishanitokea mara moja. Bahati nzuri tuwahi kuzima switch ya umeme. Na fire au kitu chochote kinachohusu serikali kiwe kinatusaidia kwa muda maalum. Lakini wanapokuwa wanapigiwa simu wanakuja kwa muda wanaotaka, sio vizuri. Maana hapa Kigoma hatuna jamu yoyote, nasema kusudia inaziwia gari isije haraka. Kwa naomba mtusaidie kama serikali.
Madhara makubwa yametokea kwenye eneo la nyumba, nyumba yenye vyumba 7 na sebule 2, vyote vimeweza kuteketea. Lakini kipindi cha tukio hilo kulikuwa na watu wapatao 6 ndani ya nyumba, lakini waliweza kuokolewa. Kwa hiyo hakuna madhara kwa binadamu, isipokuwa tu madhara yametokea kwenye vitu ambavyo vilikuwepo pamoja na thamani zote kwenye nyumba hiyo vimeteketea. Nitoe rai tu kwa wananchi wanapopata changamoto za matukio kama haya waweze kutupatia taarifa mapema ili tuweze kuokoa maisha na mali. Kwa kuchelewa kutupa taarifa sisi, ndipo hapo madhara makubwa yanapotokea.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika kupitia taarifa ya habari ya ITV, jiji letu, habari za saa na hapa na pale, ITV inatambulisha waandishi wake mahiri wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka katika ofisi za Chadema zilizopo Mikocheni, Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.
Kutoka katika kijiji hiki cha Selela hapa Monduli mkoani Arusha, Alfani Lihundi, ITV.
Hii ni baadhi ya mizigo ambayo imeokolewa katika ajali ya kuzama kwa boti maeneo haya ya Mwaro wa Bwiru hapa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Mimi ni Wellington Masele, ITV.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.